Tuimbe wote.
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua mwingine mawazo imeenda kwa matanga.
Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni wimbo ya walio hai.
Amen.
Bwana Yesu ni mwamba wa walio hai, maana yeye yuko hai. Asante. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, nampenda huyu Yesu, na natumaini pia wewe una heri ambayo kwamba umeweza kuja kupokea neno la Bwana kwa ajili ya ile kongamano ambalo kwamba ni mkutano wa Yesu Kristo. Asante. Asubuhi ya leo nataka tusome kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari mdogo wa 18, but ukianza 1 mpaka 23 itakuwa ni vizuri. First Samuel chapter number 16. My teachings zina dwell on verse 8, but for the sake of context, ili tujue tunatoka wapi na tunaenda wapi. Utakapokuwa huko peke yako vizuri, unasoma kuanzia 1 hadi ufike hiyo 23, itakupea mwelekeo ukaweze kupata ni mambo gani ambayo kwamba mstari wa 18 inaongelelea. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 18 unasemaje? Epi uko na umepata? Mic ndio hii.
First Samuel chapter number 16 from verse 18
Yes. Yes.
to 23. Biblia inasema kwamba ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, "Tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye." Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, "Nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo."
Yes.
Yese akatwaa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanaye. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha yake.
Oh.
Kisha Sauli akapeleka watu wa Yese akasema, "Tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, Maana ameona kibali machoni pangu. Ikawa ile roho mbaya ilitoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi, akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Bwana bariki andiko.
Amen. Amen. Pigie msomaji makofi mazuri. Pigie makofi mazuri. Asante. Asante. Tumekuwa tukikuja kwa pikipiki na Angel polepole. Ambia David, nataka sasa wewe uimbe bass, mimi nataka niimbe soprano. Polepole tu tukitoka kwa ibada. Sasa akawa naimba wimbo gani? Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu Ebeneza.
Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu.
Hebu umeimba vizuri, nataka kwa sauti. Ndio nataka kukasikia. Ako kajuu. Aliniambia nataka kuimba soprano. Oh, ni jenge. Ako kajuu, ako. 3 go, Ebeneza. Hiyo. Nani
kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu.
Aha. Alex na bass itaikuwaje? Umesikia sasa hivi? Yaani hii ni wakati kuna mahali unakuwa umefika, sasa unataka kujiuliza na kweli huyu Mungu ni nani? Unapata Mungu ni nini? Ebeneza. Kama Eunice amekaa na anacheka na sisi hapa hivi, si Mungu ni Ebeneza? Mungu anatutoa mbali, si ndio? Pigeni Mungu makofi. Maana hii ni ushuhuda. Hii ni ushuhuda. Haleluya. Mungu aje mwili. Mungu anafanya jambo, si ndio? Haleluya. Mungu abaki kuwa Mungu. Na utabaki kuwa Mungu. Kuna wimbo inasemaje? Yes. So wimbo ndio hiyo, wewe ukiimba hivi. Na ni ushuhuda. Thank you very much. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we say thank you, we lift your name high. Thank you for your word. It is before us, oh my Father. We want to hear it from you. Make our hearts receive it in Jesus' name. I believe and pray. Amen. Kitabu cha Samueli wa kwanza ama kitabu cha Samueli kinaandikwa na waandishi ambao wanaitwa Samuel, Gad na Nathan. First Samuel kinaandikwa na hao watumishi ambao ni Samueli mwenyewe, mwingine anaitwa Gad na mwingine ni Nathan. Second Samuel, Samuel akawa ameshaaga, so Gad na Nathan wakamalizia Second Samuel. Now Samueli pamoja na Gad na Nathan wanapo nakili kitabu hiki, wanatuletea habari ya mtumishi mmoja, jina lake anaitwa Hana, anapokuwa kwamba anatafuta hali ya kukuwa na kipawa cha mtoto. Bwana asifiwe sana. Aha, tunapoendelea kunapatikana kwamba kuna Israeli inahitaji mfalme. Bwana asifiwe. Maana waliangalia wakasema, around us kuna wafalme katika hizi nchi, na sasa sisi hatuna mfalme ambaye tunaweza muona, tunasikianga tu Mungu, Mungu, Mungu. So wakasema pia na sisi tunataka nini? Ndiposa Sauli anapatikana kwamba ni mfalme wa kwanza katika nchi ya Israeli. Na nataka kuanza kwa mstari wa 16. Today we are talking about you will be recommended. You will be recommended. Utapendekezwa. Bwana asifiwe sana. Maana najua kuna hali tunapitia wapendwa, na kama hali hata usikie tu mtu anasema kuna kuanga na mwimbaji Bright aliyekuwa anaitwa Epi, unapata wapi? Kuna mtu anataja hata jina lako, hakuna mwenye anakutambua. Bwana asifiwe sana. Unapata kwamba Unafanya kazi ya Mungu vile Eunice alikuwa anafanya operation leta chakula katika nyumba ya Mungu. Nakwambia unapata kuna mtu anataja, hakuna mtu anatambua, hakuna mtu anarecommend. Siku hiyo ingine Bishop, you remember very well, hii kanisa ikipanguzwa, nilikuwa natengenezanga sabuni ya liquid. Nilikuwa naonaga kwa Facebook mtu ameandika hapo, niletee mtungi moja ya 5 liters. Alikuwa anaitwa Epi. Oh, nilete Sunday. Kazi imeanza Epi. Turudi kazi.
Hutaniharibia.
Hauta ataleta.
Sitachoma.
Nasema ataleta sana.
Ulete.
Nilete sabuni.
Yeye anaelewa.
Kazi irudi. Epi aliangusha kazi yangu. Sasa kazi irudi.
Amerudisha.
Sasa amerudisha katika jina So unapata kwamba hata sabuni unatengeneza lakini hakuna mtu anatambua.
La Yesu. Kuna.
Sasa Epi amekumbuka na amesema mtume, nimetambua sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa siku ya leo Yunina amekuja kutia moyo. Mwambie kwamba you will be recommended. Utapendekezwa. Unajua kuna siku mtu, kuna Sunday tumekuwa hapa. Tumezoea kukunywanga hapa maji chupa nyingine kubwa hivi. Chupa kubwa ya maji inakujanga. Hata kuna siku mleti hakukuwa. Siku hiyo kulikauka.
Mletaji.
Mletaji. Lakini leo Mama Joy niko leo nikutie moyo nikwambie utapendekezwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hey, you will be recommended. Nilikuwa nakuelezea historia ya Israeli. Hivi unataka kuendelea wapi? Israeli walipopewa mfalme, mfalme huyu alikuja akatenda mambo kadha wa kadha ambayo hayakufurahisha Mungu.
Yeah.
Na napendezwa na mlango wa 15, maana hapo ndio shida yake kubwa iliingilia. Katumwa aenda auwe, kuna nchi auwe watu wote na kila kitu, hata plant isipatikane, hata mnyama yote asipatikane. Lakini akafanya makosa ambayo Adamu alifanya katika bustani ya Edeni.
Amen.
Nani anajua makosa gani Adamu alifanya na Eve?
Disobeyed.
Alitenda dhambi ya
Kwa nini?
Asante. Angel, nimesikia ukitaja kitu, sema na nguvu tusikie. Profesa, hiyo ndio ulisema hiyo.
They disobeyed God.
He or they disobey God
By eating the forbidden.
by eating the forbidden fruit. So disobedience is hiyo ndio makosa alifanya. Ndio? Na haya ndio makosa exactly yenye Sauli alifanya in chapter number 15. Ndiposa chapter number 16 Mungu anamwambia Samueli, wewe sikia mtumishi wangu. It is like for example hapa Mungu aite Omeno huyu Daudi. Mwambie unaomba kila siku unaniambia hapa kuhusu mtume, unaomba hapa kuhusu Epi. Tangu lini utaniambia madeko? Mimi Mungu nime
Nataka
Bwana asifiwe sana. Nimepeana example. So that is exactly what Saul did. Na Mungu akamtokea Samueli anamwambia hata lini utamulilia Sauli? Bwana asifiwe sana. Sasa katika hiyo hali ya Mungu kumkataa Sauli, ya Mungu kukataa mambo ya Sauli, maana alikuwa amefanya yale aliyofanya in chapter number 15 pamoja na mengine aliyokuwa amefanya mwanzoni. Ndiposa sasa tunafika mahali ambapo tumesoma verse 18. Maana kuna kitu kilikuwa kimefanyika, Mungu alimtoka Sauli, na Biblia inasema roho mchafu kutoka kwa nani? Sijui kama mlisikia hapo mtu wa Mungu akisoma. Soma verse 23.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu, Kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha.
Ile roho mbaya kutoka wapi? Bwana asifiwe sana.
Daudi alifanya. Ndiposa sasa ile roho ambaye ilikuwa na ikafanya nini? Ikamjilia. Lakini remember, before David afike hapo mahali alifika, kuna mahali kuna ni kijana mdogo ambaye alikuwa anachunga mifugo, kondoo, ng'ombe wa baba yake. Alikuwa ni kijana ambaye kwamba hata atambuliki katika jamii. Hata wakati baba anaambiwa lete watoto wako mbele hapa wasimame, huyu kijana amesahaulika, hata yeye jina yake haijatajwa pale. Kijana huyu hata wakati hapo alikuja, asante sana Evangelist. Yeah, nilimwona kwa Facebook we, hey. Kiwa mahali kwa TV. Na huyu dada amekaa nyuma ya Epi. Walikuwa wanachapa muziki. Mbarikiwe sana. Ni Rebecca sio? Niliona, nilikuwa nafuatilia pole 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 pole. Kachapa muziki vizuri. Na sijui Epi au Epi alikuwa kazi. Walikuwa busy. Alex alikuwa ameanza kuchakalika. Daudi hakuwa anatambulikana, lakini liinuliwe jina la Bwana, liinuliwe jina la Yesu. Maana kuna mtu alikuwa anajua ile kazi ambayo Daudi alikuwa anafanya nini? Anafanya. Maana Daudi alikuwa amechukuliwa yeye ni kale kamchunga kondoo kachafu. Mtu mwenye anachunga kondoo anakaa namna gani? Ananuka aje?
Ananuka kondoo.
Ananuka kondoo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi ya leo kuna mtu kama na huyo katika nyumba hii. Kuna mtu kama na huyo ambaye jambo hata likifanyika kwa boma, mtu huyu hatambuliki. Hapo tu. Hata ni mama ama baba mimi hata alisahau kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa nani. Mtu kama wewe ndio mimi nimekuja kuongelesha asubuhi ya leo. Nikutie moyo kwamba utapendekezwa. You will be recommended. Baada ya Mungu kumwacha Sauli, baada ya roho mchafu kumwingia Sauli, Sauli alikuwa ni mfalme. Sauli akawa anahangaika kila wakati, roho mchafu amemwingia, amehangaika. Ndiposa wale watu ambao wako karibu na yeye wakamwambia, kuna kijana mahali tunamjua. Kijana huyu ako na ustadi wa kufanya kitu fulani. Ako na ustadi wa kucheza kinubi, na yule roho mbaya ambaye ako ndani afanye atakuondokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Verse 14 inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Lakini liinuliwe jina la Bwana, maana kunao waliokuwa, verse 15, ambao nao ni watumishi wa Sauli, wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu sikia, kuna hali unapitia na hii hali inakusumbua. Lakini liinuliwe jina la Bwana, maana sasa sauti ndio hii, Mungu ananena kupitia kwa neno lake ya kwamba huyu roho atakuondokea kwa sababu unaliita jina la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi number 1 wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia wewe, atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Bwana asifiwe. Uko hapa, wewe ni Daudi, wewe ni mchunga kondoo, ulisahaulika, watu hawakutambui hata na kazi yako. Kuna hali ulikuwa unapitia ukifanya, watu walikuwa wanafurahia pale nyuma, lakini umefika mahali sasa hii hali Imekuacha wewe hauko na pamoja naye. Lakini liinuliwe jina la Bwana, maana kuna mtu mahali alikuwa anaona ukitaabika katika hii hali, na mtu huyu anafika mbele ya tajiri ama mbele ya yule ambaye anakuhitaji, anatoa ushahidi wako, anasema sisi tunamjua Suleimani, sisi tunamjua AB, sisi tunamjua Eunice alikuwa anafanya hivi, sisi tunajua John alikuwa na Joy alikuwa anafanya. Utapendekezwa na huyo mtu kwamba kuna kitu ulikuwa unajua na ulikuwa unafanya. Bwana asifiwe sana. So nimekuja kukutia moyo nikwambie kwamba kama Daudi pia na wewe utapendekezwa. You will be recommended. Ndipo sasa tunafika verse 18. Ambao wameingia nyuma, tumesoma 1 Samuel chapter number 16 verse 18 kuendelea. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake, sikia sasa habari ndio hii, akisema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese mbele aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa hekima, kwa busara, mtu mzuri. Sikia yale mambo Daudi anamiminiwa. Mtu mzuri, mtu stadi, mtu ambaye ni shujaa hodari wa vita. Hata mazungumzo yake anaponena, huyu ni mtu wa hekima, ni mtu wa busara. Atapiki tu maneno hapa na pale. Mtu anapoanza kuongea anaweka mambo yake paruanje vizuri vizuri, anapanga. Bwana asifiwe sana. Nikuja kutia mtu asubuhi ya leo moyo, nikwambie mtu atakupendekeza, mtu atatoa habari njema kwako, mtu atasema jinsi kipawa chako kinaweza muinua mtu mwingine mahali. Bwana asifiwe sana. Now, for you to be recommended, for you to be recommended. Number one, for you to be recommended. Ndiposa ukaweze kupendekezwa. Sikia mtu wa Mungu, nikutahadharishe. Ndiposa wakaweza kunena mambo mazuri kwako. Waseme tunamjua Eunice, tunamjua Joan, tunamjua Edwin, tunamjua Gilead alikuwa anafanya ABCD. Number one, be in good relationship with God. Kuwa katika uhusiano mzuri mwema pamoja na nani? Na Mungu. Make sure you are in good relationship with God. To be in good relationship with God, make sure you do what Psalm Zaburi moja inasema. Heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki. Kuwa huyo mtu. Heri huyu mtu ambaye hatasimama katika njia ya wakosaji, kuwa huyo mtu. Hapatikani katika njia ya wakosaji. For you to be recommended, be in good relationship with who? With God. Biblia inasema kwamba heri walio na moyo safi, kuwa huyo mtu. Blessed is he who. Bwana asifiwe sana. For you to be recommended. Maana David did that. That's why the Bible calls him what? A man after my heart, after God's heart. Be in good relationship with God. Number two, walk in your ordination. That one is big. Walk in your ordination. Tembea katika upako wako. We were teaching here the other time and saying that your star must shine. Your star must shine. Tukasema kwamba nyota yako lazima iangaze. Now walk in that nyota so that you can be recommended. Ndiposa ukaweza kupendekezwa, hakikisha unatembea katika upako wako. Wewe ni mwimbaji, tembea katika hiyo laini ya uimbaji vizuri. Heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki. Kwa huyo mwimbaji asiyokwenda katika shauri la wasio. Bwana asifiwe sana. Ukielewa upako wako, my friend, injili, not injili, hata salvation, wokovu ni tamu sana. Najua wokovu ni kitu mzuri na ni rahisi, lakini Wakristo tumeifanya imekuwa ngumu, imekuwa sasa ni masharti, imekuwa ni hey. So ukielewa And David understood. David understood his ordination. Bwana asifiwe sana. Kumbuka Daudi anatiliwa mafuta akiwa mtoto mdogo sana. 13, 14, 15 years. Ndio David anakuwa ordained. Anawekwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ndio hiyo mafuta ifanye kazi, alielewa jinsi ya kutembea katika mafuta haya. Be ready in season and out of season. Wakati keyboard itakuwa imefika hapa, mic